Nakuru waliotawanywa katika mapigano ya mwaka 2007 wanaiomba serikali kutatua migogoro ya ardhi walioahidiwa ambayo wakimbizi hao wameeleza kupitia dhulma si haba, wakilalama tangu kufurushwa kwao kupitia machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 hawajapata fidia au kupewa makao ya kudumu.
IDPs wamekuwa na shida nyingi sana tangu wakati ule walifurushwa na wakaja mahali hapa Nakuru. Wengi tumekuwa integrated IDPs pamoja na wale ambao walifurushwa, walifungiwa makambi na hawakuwa wamekompensetiwa vilivyo na serikali. Tunaelewa kwamba serikali wakati ule ilikuwa imetenga pesa na ikanunua mashamba ambayo ilikuwa ipewe IDPs wakuwe resettled. Mengi ya mashamba hayo bado haijapewa watu. Jambo lingine ambalo tuko nalo ni kwamba kuna zile pesa ambazo tulikuwa tumeweka mkataba na serikali tulipwe 200,000, wengine walipewa 50,000 wakingojea 150,000 ambaye haikuwekwa kwa budget mpaka leo. Tunauliza ni kwa nini serikali imenyamazia swala hilo ambalo lilikuwa IDPs hao wapewe pesa zao. Na pia kuna wengine ambao hawakupata hata senti moja na tangu wakati ule na hawajapata chochote.
Tunahangaika hali ya juu mpaka hata watoto wetu hawana masomo. Tumefulia watu, hatukuwa wagonjwa, tumekuwa na mapresha na ugonjwa tofauti tofauti. Tunashindwa, wenzetu wengine wamelipwa 400,000, wengine wamepewa 200,000, wengine wamepewa mashamba, wengine walipata 50. Sisi hapa tujapata chochote. Tunashindwa, sisi ni Wakenya ama tulitoka Tanzania? Tunaomba serikali watueleze, juu kila mara malisti ikikuja jina yetu haitoki. Tunataka tujue kama sisi ni Watanzania ama wa Uganda, turudi huko.
Miaka mingi imepita, watu wamekufa wakifuata hizi pesa. Wengine walifurushwa huko pande za forest, hawana mashamba, watu wamekomboa manyumba, watu wamerarukiwa na manguo, watu wako na shida, wataita kwao wapate nyumba hata kama ni ya nyasi, mahali wataita kwao.